Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Channel yako ni bora zaidi ambayo inaitwa ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umeingia na channel hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment and share au sabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako bora ya Muteba TV. Boya ebeleto yoka sango ya mboka na biso. Boya ebeleto yoka sango ya mboka na biso. Mkuye wengi tusikilize habari za nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Takriban siku mbili kulikuwa kimya kabisa. Si kwamba habari zilikuwa hamna, taarifa ni nyingi kila siku zinazozidi kuja hapa kupitia channel ya Muteba TV, lakini kufuatana na changamoto mbalimbali basi tuweze kuomba radhi. Siku mbili zilizopita hatukuweza kupandisha taarifa ya habari. Tumepigiwa simu sana, lakini pia nafikiri pia majukumu ni mengi zaidi na tunajaribu namna gani ya kuratibu au kutengeneza jukumu hili ambalo tumepewa ili kufikisha habari kwa watu wengi. Channel ni Muteba TV. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye ni mtangazaji wa channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Namba zetu za simu ni hizo hapo ambazo tumekuwekea hapo kwenye screen. Unaweza ukatutafuta kwa namna hii au namna nyingine. Pia hata biashara huwa tunatangaza. Kama una biashara yako basi unatutafuta kwa namba hiyo. Pia tunawasiliana na tunaongea kwa gharama kidogo tu, basi biashara yako inasonga mbele kupitia channel ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi ambazo tumekuandalia pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kile ambacho kinachoendelea maeneo za Goma pamoja na Bukavu, lakini pia Kongo nzima kwa ujumla na kile ambacho kinachoendelea. Hali inazidi kuwa hatari zaidi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kama vile 7 ni nchi mbili. Sasa hivi inaanza kuonekana kama vile ni nchi mbili. Este pamoja na ngambo zingine kama vile nchi mbili, kwa sababu utawala ambao unazidi kuonekana inazidi kushangaza watu na kila ambacho kinachoendelea pale DRC Congo ni mambo mengi sana yanayozidi kushangaza watu, mpaka watu wengi wanakuwa na maswali bila majibu. Lakini fahamu kwamba channel yako bora ya Muteba TV huwa inakupa majibu na tunakupa kila ambacho kinachoendelea, kila ambacho tumekusanya takribani siku za kutosha kabisa. Karibu sana. Leo tutazungumzia habari nyingi sana zinazopatikana maeneo za Bushira. Bushira inapatikana maeneo za groupement ya Kabare, groupement ya Kabare. Mapambano yaliweza kuripotiwa ya muda mfupi pale ambapo M23 walijaribu kwenda kushimika wami wengine maeneo yale, basi wazalendo walikuja kujitokezea na kupiga na kuwasambaratisha na Bushira ikabaki mikononi mwa wazalendo. Hizo ndio habari ambazo tunazo, lakini habari nyingi kemkem ambazo tunazo pia ni habari za pale Goma, kile ambacho kinachoendelea kupitia Joseph Kabila. Baada ya kufika Goma, ni kama vile watu wengi wanakuwa na maswali mengi sana kwa sababu ameondolewa ulinzi wake, lakini tumeweza kuona, tuenda kuchambua kile ambacho kinachoendelea maeneo za Goma baada ya huyu Joseph Kanambe ambaye anazidi kusambaa maeneo mengi na kutamba na bashefu mbalimbali, wami mbalimbali pamoja na wafanyabiashara, lakini pia pamoja na wakina mama na watu wengi sana, watu wa makanisa. Tutakwenda kupiga story na tukwambie kile ambacho kinachoendelea maeneo yale ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo ni Goma. Je, Joseph Kabila anahitaji kitu gani? Mipango yake ni ipi? Na tutakwenda kukueleza na kukuambia kile ambacho tumekuandalia hapa kupitia jukwaa maalum sana la Muteba TV. Kama unapenda kusikia habari zote za Este, habari za Kongo, channel hii ni Muteba TV. Endelea kusambazia watu wengine, tuma kwenye magrupe, tumia mandugu, uambie wasabone, wajiabone kwenye shene hii ambayo inakupa habari zote za Este, habari zote za Kongo na pia habari zote za duniani, lakini na kila ambacho kinachoendelea duniani kote. Karibu sana, channel yako ni bora zaidi ya Muteba TV, tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Karibu sana. Habari zetu kamili, tunaanza maeneo ya Bushira. Bushira M23 waliweza kuingia maeneo ya Bushira ili waweze kushimika tena viongozi. Unajua M23 wanakuwa na kamtindo kao tofauti kabisa na mitindo ambayo waliokuwa nayo miaka iliyopita.
Sasa hivi unakuta wanakuwa na mtindo wa kushimika wami, wanashimika ba chef de groupement, wanashimika ba chef de quartier, maeneo mengi sana ambapo ndio kile ambacho wanachokifanya. Manake tutakwenda kuchambua kile ambacho kinachoendelea. Sasa wamepigwa vibaya sana maeneo yale ambayo yanayojulikana kama vile Bushira. Walitaka kwenda kuzoea maeneo ya Bushira, groupement ya Kabare. Groupement ya Kabare, maeneo yale walitaka kwenda kushimika wa chef de groupement na viongozi wengine maeneo yale. Wazalendo wakasema hapana, hiyo tanieni maeneo mengine, lakini hapa kwetu Bushira hiyo jambo halitawezekana. Wameweza kupigwa vibaya na kusambaratishwa maeneo yale ya Bushira ambayo yanayopatikana maeneo wilaya ya Kabare. Wilaya ya Kabare. Naam, kipigo ambacho wamekipigwa maeneo yale kilikuwa ni kipigo cha hatari sana. Unajua sisi watu tunakwambia kitu ambacho tunachokuwa nacho halali na ambacho kipo ili tukufikishie ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hebu tazama kidogo alafu tutakuja kurejea hapa. Taarifa ni nyingi sana ambazo tumekuandalia kwenye siku ya leo kwenye matangazo yetu ya moja kwa moja kwenye masolo ya mboka bana mboka boya ebele toyoka masolo toyoka ndenge nini biloko oyo elekaki bitumba wana elekaki wana na Bushira toyoka nano tokozonga lisusu.
Ici, nous sommes à Bushira, là où les éléments de M23 sont venus installer leur chef de groupement. Voilà que le Vaya Wazalendo du territoire de Kabare vient de déstabiliser les éléments du M23 et le groupement de Bushira déjà entre les mains de Wazalendo. Le groupement de Bushira est déjà entre les mains de Wazalendo. On vient de disperser les éléments du M23. Avec courage, avec courage. Ces gens n'ont plus installé leur chef de groupement aujourd'hui après avoir dispersé les éléments du M23.
Naam, kama mlivyoona na kusikia ni kwamba walikuwa nataka waweke chef de groupement maeneo yale, lakini imeshindikana kabisa tangu jana, na wamepigwa na kufukuzwa kwenye maeneo yale ya Bushira. M23 wakakimbia kabisa, kipigo kikali ambacho wazalendo wamekishusha maeneo zile za Bushira. Lakini sio pale tu, maeneo ni mengi sana ambapo M23 wanakuwa na jaribio la hivyo la kufanya hivyo na kushimika watu. Tunaona mambo mengi sana, kushimika viongozi, kushimika watu mbalimbali, lakini samani maeneo yale ya Bushira ni kwamba wazalendo hawakubaliana na hiyo, na mpaka sasa Bushira iko mikononi mwa wazalendo. Bushira inapatikana wilaya ya Kabare. Channel yako ni Muteba TV ambayo tunazidi kukupa habari moto moto. Lakini kabla tujagusa habari za Goma, lakini tuguse kwanza habari za Lubumbashi. Kile ambacho kinachoendelea ni kwamba viongozi ba president ba UDPS ambao wamefanya mkutano mkubwa sana maeneo zile za Lubumbashi na kusema na kumkejeli zaidi huyu Kanambe ya kwamba yeye majina yake wala sio Joseph Kabila, yeye ni Kanambe, na pia wanasema sio Mkongomani, na ni kweli kile ambacho kinachoendelea. Lakini hebu tuangalie kwanza taarifa hii ya kutoka pale Lubumbashi, tutakuja kurudia ili tukuhabarishe kile ambacho kinachoendelea. Kwa sababu tumeona chama tawala kinafanya vikao vingi sana akilali, viongozi wanatembea, wanaingia kwenye mikoa mbalimbali. Ni kwamba wanataka kushikamana na raia, na lazima kuongea na raia kila mara, kwa sababu raia ndio wanaojua kila kitu. Kwa hiyo wamefanya mkutano huu mkali sana maeneo depuis le 28 mpaka le 29 imeweza kufanyika maeneo za Lubumbashi kurompwe kabisa maeneo. Lakini sio pale tu, hata waziri mkuu anazidi kutembea Kongo mzima na kuhabarisha Wakongomani wasilale, wasisahau kwamba wako kwenye vita. Hebu tufuate habari kutoka Lubumbashi, tutakuja kurejea.
De la Poste, un meeting populaire de vérité à la réaction de Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, riche en couleur de l'UDPS, rien que l'UDPS, organisé par le président fédéral de l'UDPS Lubumbashi et président de l'Assemblée provinciale du Haut-Katanga, honorable Michel Kabwe Mwamba, général de Wazalendo du Haut-Katanga, accompagné de différentes personnalités, à l'occurrence du maillot jaune du Haut-Katanga, Moulenda Ebondo Jean de Dieu, Kalimbu Yako, président national de la Vision Fatshi rénovée et chargé des opérations des Wazalendo, ainsi de l'honorable rapporteur Ahmed Mukuna et le communicateur Jean Mwana Nyembo.
Usibanduke kwenye channel yako bora zaidi ya Muteba TV.
Suivez l'honorable président Michel Kabwe.
Kufanya hii meeting yetu ya leo wala matinée politique pour répondre kuma allégation ya Joseph Kabila Kanambe. Tuku nasema bien, chuka tunasema njina ingine watu watamuyua, tumutaye munjina yake ile tuliyua Mukongo, me tunayua sema ana mukongomani, tunayua nani anabisha keni huyu Kabila ni nani? Kabila ni Mulunji 100%. Ana mtoto wa Laurent Désiré Kabila tashikui. Kabila alikuya mwile mouvement patriotique rwandaise, alikuya en qualité ya nani ile alikuwa nayo mwile mouvement? Alikuya mercenaire ou bien alikuwa ni Rwandais eko na kombana juu ya nchi yake? Je pense hapa sio tutajibu, tunasema alikuwa ni nani? Rwandais. Eko Kabila atatuonesha nini? Alikuwa na susia mkini? No, tuambiane vérité. Wewe ule mnaona tute unamwona Kabila tena ndugu yako. Kabila anatuia bantu baneno mukini. Anaua mzee Laurent Désiré Kabila. Anaua Mwando Simba le père. Anaua Katumba Mwanke. Anaua Banzamuka la Nsungu wa baba Longolongo. Anaua Fidel, anaua Shebe, anaua. Bala minatambe ni Bakatange. Anaua Pasteur Lukusaba. Anaua Kazembe Musonda. Huyu alikuwa gouverneur hapa. Unaona, chua nimeoneshe bien. Tupatane bien. Tupatane bien. Kazembe Musonda ile matako natumika Kanambe Kazembele. Mutware Hippolyte anaweza kutonesha leçon ya démocratie. Anaweza kutonesha leçon ya droit de l'homme. Rossy Mukendi eko wapi? Thérèse Kapangala eko wapi? Chebeya eko wapi? Fidèle Bazana eko wapi? Mina mushikie.
Naam, kikao hicho kimefanyika le 28 mpaka le 29 maeneo za Lubumbashi, na umesikia jiskuru ambaye ameweka na kusema kwamba Joseph Kabila wala sio mkongomani kabisa. Na hiyo sio hajadanganya kabisa, ndiyo habari ambazo zipo na zinasambaa sana, na mpaka sasa tunakwenda kuona kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo viongozi wa UDPS wanakuwa wanajikusanya na kufanya vikao vya hadhara ili kuangalia Kongo yetu au Kongo au kila mkongomani ajue kwamba tuko kwenye vita, hajue kwamba nchi anayeipeleka kwenye vita ni nani. Channel ni Muteba TV, tuzidi kuangalia na uzidi kufuatilia sana channel kwa sababu itazidi kukupa habari zote za DRC, habari zote za Este, habari za vita, popote ambapo risasi linalia lazima upate kutoka hapa channel ya Muteba TV. Muteba TV. Kwa cha kufanya ni kusabone, jabone kwenye channel yako, channel yako bora sana ya Muteba TV, au subscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari moto moto, habari mbichi zinapatikana ni hapa tu channel ya Muteba TV. Ya, ukisabone hapa utakuwa unapata habari mingi sana kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Hebu tuingie habari zetu au tukupe habari moto moto sasa zinazopatikana maeneo za Goma, kwenye uchambuzi wetu pamoja na taarifa ambazo tumekuandalia kemkem. Habari nyingi sana zinatembea kwa watu, watu wanasikia habari mingi, Joseph Kabila iko hivi, inakuwa hivi. Sasa leo tunakwambia kila ambacho kinachoendelea sasa Goma. Tunataka tukwambie kile ambacho kinachoendelea Goma. Unajua taarifa kamili lazima uzipate hapa kwa channel yako bora ya Muteba TV, kwa sababu tunataka tukusogeze karibu sana usikie kile ambacho kipo. Kwa hiyo endelea kujabone, na kama bado hujajabone endelea kujabone. Channel yako ni Muteba TV. Mimi ni mtangazaji wa channel ya Muteba TV ambaye anaitwa ni Muteba. Habari kamili za Goma ni kwamba Joseph Kanambe yupo Goma kabisa na kazi anayoifanya haijajulikana vizuri. Ameingia na siasa ambayo bado watu wengi hawajaitambua. Ni siasa ya kokota wakongomani waonekane kwamba au yaonekane kwamba ndo anataka kuleta amani maeneo za Goma na Bukavu, watu wasife tena, na ameshaua wengi sana. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa hizi, hebu uendelee kusikiliza na endelea kushare kwa watu wengine. Ukimaliza tu sambazia watu wengine kwenye magrupu huko na kwenye manamba za WhatsApp ili wasikie habari kamili za kutoka pale maeneo za Goma. Joseph Kabila yuko maeneo yale ya Goma na kila ambacho anachokifanya watu wengi bado kinawachanganya. Ameweza kukutanana na viongozi machifu wote. Viongozi machifu. Tunaposema machifu Ni bachef de coutumier, watu wa asili asili, wale ambao wameweza kushimikwa na AFC M23, amekutana nao. Sura zote ni ngeni kabisa, picha ambazo zinazotembea zote ni za wageni, na mpaka wao wameweza kushuhudia kwamba sisi ni wami, sisi ni ba chef de groupement, lakini hakuna chef de groupement anayekaa kwenye kijiji chake, hakuna chef de groupement anayekaa maeneo yake, hakuna, wote ni wamiaji. Nafikiri kama mlifuatilia mazungumzo yao ya wale machifu na wakubwa mbalimbali maeneo za Goma, wamezungumza wazi na ni kitu ambacho kiko wazi, akipingiki. Wamesema kwamba japokuwa wameteuliwa na AFC M23, lakini hakuna mtu anayekaa nafasi yake ya wami. Mwami ni mtu wa asilia, ni lazima ukae kwenye kijiji ambacho wamekuweka, na chef de groupement ni wewe ambaye unaangalia magrupe na maeneo makata manini, lazima ukae kwenye vijiji. Kwa hiyo hawa wote ambao wanateuliwa hawaikae kwenye maeneo zao, kwa sababu kwanza hawana usalama. Wanateuliwa hivyo, unakuta wanakaa wote Goma. Wanateuliwa hivyo, wengine wanakaa Rwanda, wengine wanakaa fasi kwa kuogopa usalama wao ni mdogo. Kwa hiyo ni kama vile wanavyoteuliwa wao wameweza kuzungumza na kusema kwamba haitawezekana kuikaa maeneo zao ambazo wameteuliwa. Kwa hiyo Joseph Kabila ameweza kuonana nao na kuweza kuongea, kuzungumza nao mambo mengi sana. Lakini sio hapo tu, amekutanana siku ya tarehe 31 Jumamosi, ameweza kukutanana tena na wakina mama wote na wakina mama wote ambao wanapatikana maeneo za Goma, na sio wote tu, ni wale wateule kwa sababu tukisema ni wote manake amealika wote wa Goma, ana watu wake ambao tayari ameshaandaa, na kuna siasa kubwa inayoendelea hapa, kama vile ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kuna siasa, kuna politika ambayo inayozidi kuonekana hapa. Kisha hawa mama ameweza kuzungumza nao na wakasema kwamba baba, sisi tunataka amani. Yani anateka watu, anaita tu watu wake ambao yeye anafahamu, kwa sababu ingekuwa kwamba anazungumza na angefanya meeting ya hadharani, lakini hakufanya vile. Iko naita watu wake maalum ambao kinachoandaliwa ni yani kinachoandaliwa ni kwamba aje aonekane kwamba yeye ana uaminifu, watu wamwamini kwamba yeye ameleta amani maeneo za Goma au maeneo zote za Este. Kwa ameweza kukutana na wakina mama na kuambia changamoto, na wanawake wote waliweza kuzungumza tu, sisi tumesikia kile ambacho ameongea, lakini hawajatoa malalamiko yao. Na ameweza kuzungumza na wakina mama na wote, lakini hawakutoa malalamiko yao kivile kwamba baba ni hivyo. Waliweza kusema sisi tunataka amani. Sasa nani atakayeleta amani, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV? Nani ataleta amani? Nani ataleta amani? Atakayeleta amani ni nani? Ndio maana mwanzo tuliwaambia kwamba Kongo inaanza kuonekana kama vile kuna viongozi aina mbili, na Joseph Kabila Kanambe anataka aaminishe watu kwamba yeye ameleta amani, wakati AFC M23 ni ya kwake yeye ambaye tayari alitengeneza miaka 18 ambayo alikuwa anaongoza uongozi wake. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kwa hiyo endelea kusabone tu, utazidi kupata habari zaidi hapa kutoka channel yako ya Muteba TV. Habari zote za Este za Kongo mzima utazidi kuzipata. Tunazidi kupanua wigo kabisa, utatusikia tena tunaanza kutangazia maeneo za Kinshasa huko. Tunataka tupanue wigo, yani watu watupate maeneo zote kabisa. Na ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Hakuishia hapo, Joseph Kabila amekusanya walimu. Amekusanya walimu wa masomo na kuweza kukaa nao, kuweza kuambia mambo mengi sana. Sasa hivi iko hadharani, anakubali mapicha. Wakati aliingia mara zingine alikuwa anaingia kwa uficho, lakini kwa sasa anafanya vikao hadharani kabisa, cameraman zinashika, taarifa zinapanda moja kwa moja. Ameweza kuongea na walimu wa masomo. Je, ndo anataka kuwapokeza mishahara? Kwa sababu depuis pale hakuna mwalimu anayepokea pesa, hakuna mfanyakazi anayepokea pesa maeneo zote za Bukavu na Goma. Sasa ameweza kuongea na walimu, kumaliza hapo ameweza kusanya viongozi wa makanisa. Haiko jambo ngeni kwa sababu hata AFC M23 ilifanya mkutano na viongozi wote wa makanisa kwenye uwanja wa mpira, na yeye amekusanya tena viongozi hao wa makanisa na kuweza kuongea nao. Sasa kifupi ni kwamba anataka aaminishe Wakongomani ya kwamba mimi ndo nimeleta amani. Mimi ndo nimeleta amani. Ni kitu ambacho hakuna anaweza kukubali nayo. Wakongomani wengine wapo, wale ambao kabisa vichwa vyao sijui kama vikoje, wapo watakaokubali na wataaminika Wataaminishwa na wataamini. Kwa hiyo tumeshaanza ona mgawanyiko ndani hata ya Wakongomani. Wengine wanasema kwamba wengine wanaanza kukejeli au kutukana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo angifanya vile. Mtu mwingine tumemsikia na kumnukuu kabisa akiwa anasema kwamba anatakiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na yeye afike Goma. Hivi watu ambao wako vizuri kweli anaanza kuzungumza vile, watu wanampiganisha Felix, alafu Felix atoke na yeye aende Goma, kitu ambacho hakipo kabisa. Na tuambie tu ya kwamba mchezo yote imeisha ya AFC M23, kwa sababu mpaka Joseph Kabila ameingia pale anachungwa, ulinzi wote ni wa AFC M23. Lakini tumeweza kuona amekutana na wakina Nanga, amekutana na watu viongozi mbalimbali maeneo za Goma, na lengo lake na hatafika Bukavu, atafika Rutshuru, na ameweza kutembelea kambi kuu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, ameweza kutembelea kambi kuu ya AFC M23 kule Lumangabo, kama sijakosea hiyo jina ni Lumangabo kama sijakosea, kwenda kutembelea kambi hiyo kuona namna gani mafunzo yanayoendelea. Na kuambia ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kumekuja changamoto kubwa sana. Ameweza kutoa pesa nyingi lakini zimeliwa na Kagame. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, pesa zote zimeliwa na Kagame. Alitoa pesa nyingi waandae wanajeshi wa kupambana na kwenda Kinshasa, lakini wamemkula pesa zote. Wameenda Lumangabo kwenda kuangalia wanajeshi wengi wagonjwa, wengi wanaumwa, yani hawana afya, hawali vizuri, kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikiri mwezi uliopita tuliwatangaziaga hapa tukaonesha wale ambao waliingia Bukavu, wengi walianza kuumwa. Wengi walianza kuumwa, hawana matibabu, hawana nini. Kwa hiyo wanakuwa wanadanganya vijana, wanaenda kule wanafundishwa, hawana chakula, hali mbaya. Alienda kuta wanajeshi ambao wanaandaliwa AFC M23 ambao watakwenda kupiga Kinshasa wanaumwa. Sasa hivi mgogoro ni mkali sana, bado tunafuatilia mgogoro au shida kubwa ipo kati yake pamoja na AFC M23 ambao ni wakina Corneille Nangaa, kwa sababu wamekula pesa zote ambazo zilitumiwa ili waandae wanajeshi maelfu na maelfu. Sasa alichokuwa anategemea sio hicho. Kwa hiyo kama sio kukimbia Goma au sio kama sio kuponyoka Goma, basi inabidi akubaliane na hali hiyo ambayo ameikuta. Lakini habari zingine ambazo tuko nazo, habari za Bukavu, tumeona mavideo bunatembea. Buma video bunatembea. Goma Bukavu kumeingia gari char de combat, masasi makubwa. Ndugu msikilizaji, hawa wanaweza kawa na magari mengi ya kijeshi, lakini sasa ambao wako ndani ni wadogo. Kama hizo picha zilitembea, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kulikuwa wanajeshi wawili mara watatu kwenye gari nzima. Kwa hiyo ikaanza kutisha watu, mjue kwamba M23 sio wengi wanaotoka huko maeneo mengine za Bukavu ndo wanaenda kuchunga huko maeneo zao mengine. Kwa hiyo ni kifupi ni kwamba serikali iangalie jicho, isiachie mikoa hii kiolela namna hii, kwa sababu wakiamua kupiga na wataigomboa tu bila shida, kwa sababu M23 hawana nguvu na ni wadogo sana. Lakini jambo kubwa sasa kuliko zote ni kwamba Kanambe huyu Kabila anataka aaminishe watu ili wajue kwamba yeye ndo ameleta amani maeneo za Goma na Bukavu. Hicho tu. Kwa sababu unakuta wanamlalamika, baba tunataka, yeye mwenyewe ameshindwa, ameongoza miaka 18. Goma ilikuwa na fujo, aliongoza Jizuita, Goma ilikuwa tuna fujo, ilikuwa tuna kelele, masasi ilikuwa ni kila mara, vikundi vya waasi ilikuwa ni vingi. Sasa unaenda kumlilia sasa hivi, baba tunataka amani. Unataka amani Miaka 18 kwa nini hajakupa na hivi haiko president na ni muasi wa M23 AFC M23. Lakini pia tunataka kuangalia watu wengi sana wana comment wanasema bado Joseph Kabila hajajifungua, hajajifunua. Kwa Kiswahili kizuri zaidi hajajifunua, yani angali siasa zake zingali chini, bado anaonana watu wadogo wadogo, anaonana na watu mbalimbali. Kwa hiyo siasa zake zipo, siasa zake bado hazijafunguka vizuri. Kwa bado watu wengi wanazidi kufuatilia tujue kwa nini iko Goma. Na tumeanza kuona naongea na wakubwa mbalimbali maeneo za Goma. Baada ya hapo lazima tujue kinachoendelea. Lazima tujue kinachoendelea. Channel yako ni Muteba TV, uchambuzi wetu pamoja na taarifa za habari tumekupa hapa. Cha kufanya, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au jabone kabisa, kwa sababu channel hii itakupa habari zote za